Kwa sasa hivi stori ya town ni stori ya kumuhusu mwanadada mrembo Zarinah Hassan. Wengi wanapenda kumuita Zari the Boss Lady na Watanzania wengi wanampenda mrembo huyu. Hii inatokana na kwa sababu yeye alishawahi kuwa katika mahusiano na superstar wa hapa Tanzania, mwanamuziki huyu Diamond Platnumz, lakini pia toka alipoachana na Diamond Platnumz kuna makundi mawili yalijikata. Kuna wale watu ambao wanamsapoti Zarinah Hassan na kuna watu ambao hawamsapoti Zarinah Hassan. Sasa nikusanue kwamba leo bwana alikuwa katika Insta story yake live design, kama alikuwa anaongea maneno fulani hivi ambayo yalikuwa direct kwa Watanzania, au sio? Ambapo bwana aliweza kusema kwamba asanteni sana Watanzania kwa kunionyesha sapoti katika kazi yangu, asanteni Watanzania kwa kunionyesha sapoti katika watoto wangu. Akasema anawapenda sana Watanzania. Sasa nikusanue kwamba kama nilivyokuambia kuna makundi mawili, kuna watu ambao wanampenda Zari na kuna watu ambao hawampendi Zari. Sasa baada ya Watanzania kuona hiyo story kwamba design kama Zarinah Hassan anawashukuru Watanzania, basi hayo makundi akaibuka. Comment ni nyingi sana na mimi nikaona si kitu, ngoja nije nikusanue alafu tuone kwamba Watanzania wengi wanamchukuliaje Zari, au sio? Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba bibi anazeeka jamani, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka. Hayo meno sasa. Alikuwa anatutukana huyu, eti sasa hivi anatupenda Watanzania. Akasema kwamba hivi kwao Uganda hanaga mashabiki eh? Kila kitu wa Tanzania. Hatujisikii siku hizi, tumemfungia vioo. Kuna huyu mwingine anasema kwamba tunakusapoti vipi kwa watoto? Sijakuelewa ujue, kama ambavyo ilikuwa inafahamika kwamba walisema kuna kipindi story ilivuma kwamba Diamond Platnumz atoi matumizi kwa wale watoto ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, lakini hapa Zarinah Hassan akaongea kwamba wanawashukuru sana Watanzania kwa sababu wanampa sapoti kwa watoto wake, au sio? Sasa huyu anaulizia kwamba tunakusapoti vipi kwa watoto, mbona sijakuelewa? Kuna mwingine anasema kwamba baada ya kuachwa leo anawaona Watanzania watu, sio? Huyu yeye anamaanisha kwamba Zarinah Hassan kama tulivyokuwa tukijua kwamba hivi karibuni alikuwa katika mahusiano yeye pamoja na King Bae, lakini kwa sasa hivi design kama inavyosemekana kwamba King Bae na Zarinah Hassan hawako tena pamoja, maanake wameshaachana, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba baada ya kuachwa leo anawaona Watanzania watu, sio? Kwa sababu Zarinah Hassan kipindi yupo na King Bae aliwaonya Watanzania kwamba wasimfuatilie tena, au sio? Wasipende kumsema sema kwa sababu wengi walionekana kwenda kinyume na Zarinah Hassan kwa kile kitendo cha yeye kuwa katika mapenzi au kuwa katika mahusiano na King Bae, au sio? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kalewa huyu bwana. Mimi nimekupostia hapo video, unaweza ukawa nitazama kwamba huyu ni mtu ambaye kalewa au la hasha, lakini design kama anavyoonekana kwamba anakunywa kinywaji hapo, sawa eh? Lakini sasa hakijulikani kwamba je ni pombe au la hasha. Kuna mwingine anasema kwamba mimi nina watoto watatu na miaka 40 sijafika, lakini nimezeka kumpita Zari walai. Huyu yeye anamappreciate Zari kwamba design kama yeye ana watoto watatu na miaka 40 hajafika, lakini kamzeka kuliko hata Zari. Kwa unajua kwamba Zarinah Hassan ana watoto watano na ana miaka 40. Kwa hiyo sura yake ile au umbo lake lile, ngozi yake inavyong'ala, uwezo kukubali kwamba ni kweli kabisa mwanamke huyu ana watoto watano, au sio? Kuna mwingine hapa anasema kwamba tunakupenda sana na umefanya tujitambue, hatutoi mimba siku hizi tunazaa tu, we love you Zari. Huyu hapa anasema kwamba Watanzania Zarinah Hassan kaweza kuwabadilisha kama ambavyo nimetoka kukwambia hapo nyuma kwamba Zarinah Hassan ana watoto watano, at the same time ana watoto wawili kutoka kwa superstar hapa Tanzania. Design kama inavyoonekana kwamba Zarinah Hassan hajawahi kutoa mimba, au sio? Kwa hiyo huyu hapa anamappreciate kwamba Zarinah Hassan tunakupenda sana kwa sababu umetufanya tujitambue, au sio? Alafu akasema kwamba hatutoi mimba siku hizi tunazaa tu. Kuna huyu hapa anasema kwamba hivi tangu umezaliwa wewe mtoa posti, na mtoa posti alikuwa ni Jay Maudaku, au sio? Amesema kwamba anaendelea kwa kusema kwamba uliwahi kulalia kitanda kama cha Zari au ndo utakufa moja kwa moja unatembelea Benz na V8 wakati shemeji zako wanatembelea Prado kuwa mama yenu pumbavu wewe. Huyu mwingine anasema kwamba kwa sasa hakuna anayemjali, so anatafuta kiki tena, maana wabongo siku hizi wamemtupa vibaya. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba yani ni mbibi, lakini Watanzania ndo tunampenda kuliko wote Diamond aliyowahi kupita nao. Ni mwanamke shupavu na ni mwelewa, au siwe? Ya huyu unaonekana yeye kamsifia kwamba ni mwanamke shupavu na ni mwelewa, alafu ndo Watanzania wengi tunampenda kuliko wale wanawake wote ambao Diamond Platnumz Kashapita nao, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba kasikia watu wanarudiana, ameanza kujileta, tulimsahau tangu Karima Story aondoke Insta. Eti kwamba aliposikia kwamba mwezi huu bwana design kama watu wengi sana wanakuwa wamerudiana katika mahusiano yao, kwa mfano Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel, design kama wameweza kurudiana. Kwa hiyo naye anasema kwamba aliposikia kwamba mwezi huu watu wanarudiana kimahusiano ya kimapenzi, basi na yeye kaanza kujileta na kusema kwamba Tanzania anatupenda sana. Kuna hapa mwingine anasema kwamba kaona kiki imekata, kakumbuka wifi na shemeji zake wa Tanzania, au sio? Kama nilivyokuambia kwamba Zarina Hassan ni mwanamke ambaye anapendwa sana na Watanzania, alafu anajua kabisa kwamba nchi ambayo anakubalika na nchi ambayo ana mawifi wa ajabu na wanaompenda basi ni wa hapa Tanzania, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba uzee wake umemwijia vibaya huyu mama kaa. Sitaki kuongea chochote hapo. Wachawi mnaendelea kupata tabu na kuteswa na maisha ya Zari. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka kwamba wale wachawi wazambiki wanafiki wanaendelea kuteseka na maisha ya Zari, au sio? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba alituita punda sie. Sasa sijui ni lini ambapo Zarina Hassan aliweza kufungua kinywa chake na kusema kwamba sisi wa Tanzania ni punda, lakini huyu hapa anasema kwamba alituita punda sisi, sawa eh? Kuna mwingine anasema kwamba na sisi tunakupenda zaidi, sawa eh? Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba tunampenda huyo ndio mama lao. Kuna mwingine anasema kwamba tunakupa sapoti kwa watoto, kwani kuna watu wanakupa hela ya kula, kwamba Watanzania wapo labda baadhi ambao wanampa Zarina Hassan pesa ya kula, kwa sababu Zarina Hassan ameweza kusema kwamba Watanzania wengi wanampa sapoti kuanzia kwa watoto wake, kuanzia kwenye biashara yake, kuanzia kwenye mafollower wale wengi ni Watanzania. Kwa hiyo kaweza ku appreciate hicho kitu. Lakini pia huyu hapa anasema kwamba alishindwa kutushukuru kwa kumshobokea kwa kipindi chote kile. Sasa hivi tuko busy, penzi la Faima pamoja na Rayvanny anarudi tena. Huyu hapa mwingine anasema kwamba da, maskini kawa mpole, ila kama mama inauma sana, baba akitelekeza watoto, Diamond kahudumia wanao, watembelee, they need you, achana na Zari but sio wakina Tiffah na Nillan, au sio? Ya, huyu hapa anasema kwamba yeye bwana anamshauri Diamond Platnumz kama kawatelekeza wale watoto basi aachane na Zari, lakini sio wale watoto, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba vyenye kasikia Disemba mwezi huu wa kurudiana, anafikiri nafasi yake ipo. Hehehe, natamani nicheke kama Mama Ima. Sasa sijui Mama Ima gani, lakini huyu hapa anamaanisha kwamba aliposikia kwamba Disemba au huu mwezi wa 12 design kama ni mwezi fulani hivi wa kurudiana, au sio? Sasa yeye pia anaona akachukulia ile nafasi kama kutaka kurudi bwana, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba kweli ametuzalau kutuongelesha Kiswahili maana hatujui Kizungu, yani anauma huku akipuliza. Haya, asante mama. Naona huyu alichukulia ile story kwamba design kama iliweza kufumuka story kwamba Watanzania Zarina Hassan eti kawaambia kwamba hawajui kupronounce maneno fulani vya Kizungu, au sio? Kwa hiyo huyu anasema kwamba alituambia bwana kwamba Watanzania wengi hatujui Kizungu, kwa hiyo ndio maana ameona aongee Kiswahili, au sio? Kuna huyu hapa anasema kwamba kakazana I love you wa Tanzania, anajisafisha ile interview ya kutukandia kwamba haoni star yoyote anayemuimpress, kaona kadoda anajirudisha kwenda, hatukutaki tena, au siwe? Tunamtaka Faima na Rayvanny. Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka kwamba kuna interview ambayo alisemaga kwamba Zarina Hassan alisema kwamba haoni star yoyote Tanzania ambaye anamuimpress. Kwa hiyo huyu hapa anasema kwamba kaona Watanzania sasa hivi tuko busy na mambo yetu, kaanza kurudi tena, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba kaona tumemchunia mwanzo mwisho, sasa hivi karudi. Kuna huyu hapa anasema kwamba leo Watanzania sio bogas ye, alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka. Huyu bibi ameona akiendelea na kututusi Watanzania watampotezea, but nowadays wamempotezea, au sio? Alafu akaweka vimoji fulani hivi vya kucheka. She is not that famous kama wa kitambo hicho. She knows without Tanzania she will be nowhere to be seen, au sio? Ya, huyu anasema kwamba si maarufu wala si star kama wa kitambo hicho, lakini pia anajua kwamba without Tanzania, yani bila Tanzania, she will be nowhere to be seen, kwamba haoni wapi ambapo ataongelewa au haoni wapi ambapo atakuwa anatazamwa yeye, au sio?
Huyu hapa anasema kwamba ameona tulimshiti, sasa anatafuta attention tena. Mama ulishasaulika kabisa, kanyooka na bado, au sio? Huyu hapa anasema kwamba Zarina Hassan kwa sasa hivi kanyooka sana kwa sababu aliona Watanzania tayari wameshamshiti. Kuna mwingine anasema kwamba mnahangaika na Zari, yeye ana uwezo wa kununua kijiji chenu wote na kuwapangishia nyumba wote na kazi juu. Lilieni shida zenu, achaneni na Zari, au sio? Kwa hiyo hapa anasisitiza kwamba mnahangaika na Zari wakati yeye ana uwezo wa kuwanunua kijiji chenu chote na kuwapangishia nyumba na kazi juu.